Hali gani mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, na nikualike moja kwa moja kwenye Mshikemshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Nayekualika kwenye Mshikemshike Viwanjani mimi ni Hassan Ahmed. Karibu sana tuwe wote mwanamichezo kuangazia taarifa kede kede ambazo tumekukusanyia jioni ya leo. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi nchini Misri ya kujiandaa na mechi ya kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda The Cranes itakayochezwa Machi 24 huko Misri, na mwenzetu James Samuel yuko huko, tutakwenda kujiunga naye hapo baadaye kufahamu kwa kina kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Lakini mbali na hapo, mchezaji nyota wa Taifa Stars Himid Mao Mkami anayecheza ligi kuu nchini Misri ni kipenzi cha mashabiki wa timu yake ya Ghazl El Mahalla ambao wameamua kumtembelea akiwa kambi ya Taifa Stars inayojiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda The Cranes Ijumaa Machi 24 nchini humo. Mashabiki.
يعني انتوا طبعا دورة افريقية، انتوا منورين جمهورية مصر العربية وبالأخص محافظة الإسماعيلية. بس أنا عندي تعقيب بسيط كده على الكابتن حميد ناو.
Na katika michuano ya Afrika sisi kama wapenzi wa soka na hususan mashabiki wa Kapteni Himid Mao tumekuja kumsalimia Himid Mao na kumtakia kheri katika kikosi chao cha timu ya taifa ambayo yuko nayo hivi sasa.
بعد الجون اللي هو دخل في النادي الإسماعيلي الفريق بتاعنا، أشار للجمهور بالحركة دي. إحنا عندنا الحركة ديت من الحركات اللي هي الصعبة هنا في مصر كعادتنا وتقاليدنا، لأن إحنا بنحترم جميع الدول الافريقية والعربية والاجنبيه كمان.
Na tumekuja kutokana kwanza goli alilolifunga katika mchezo uliopita.
فكل التحية والتقدير
Ismailia walicheza na Ghazl El Mahalla wakatoka sare ya bao 1-1, na Himid Mao ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga bao.
لفريق كابتن حميد ناو وعلى الجمهور بالحركة دي.
Kwa hiyo tumekuja kumsalimia na kupata picha pamoja na Kapteni Himid Mao.
إحنا عندنا الحركة ديت من الحركات اللي هي الصعبة هنا في مصر كعادتنا وتقاليدنا، لأن إحنا بنحترم جميع الدول الافريقية والعربية والاجنبيه كمان.
Tunamtakia kila la kheri katika mchezo wa Majmuat fil Afriki, ni mchezo wa kufuzu kwa AFCON kwa upande wao.
فكل التحية والتقدير لفريق كابتن حميد ناو، وعايز أقول ربنا يوفقكم ان شاء الله في البطولة الافريقية دي.
Naam, sasa moja kwa moja tuelekee tena nchini Misri ambapo James Samuel amezungumza na katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao.
Ya, kwa kwanza lengo kuu ni kufuzu kwa maana ya fainali hizo za AFCON zitazofanyika kule Ivory Coast. Wanasema ni fainali za 2023 pamoja na kwamba zitachezwa mwakani. Hilo ndo lengo kuu la shirikisho, lakini kikubwa mbali na lengo kuu ni kama ni lengo la muda mfupi, lakini kuna lengo la muda mrefu ambalo ni kutengeneza kikosi cha timu ya taifa cha muda mrefu na tuweze kufuzu fainali za kombe la dunia, lakini kuweza kumpiti kwenye mashindano makubwa duniani.
Taarifa ya kocha mkuu ilitoka siku chache na amejiunga na timu, lakini taarifa ya nani ameambatana nao imekuwa kama surprise tu kwenye viwanja vya mazoezi, ikiwa kama taarifa rasmi kutoka kwako, watu wanaojoin na benchi la ufundi na faida yake.
Ya, kwanza kikubwa ilikuwa ni kwenye mazungumzo na mwalimu na yalichukua muda mrefu, mchakato wa mwalimu ulichukua muda mrefu na ulikuwa unazingatia vitu vingi, na moja ya maeneo ambayo kwetu yalikuwa ni muhimu ni mwalimu yeye mwenyewe kuja na timu ya kumsaidia kwa maana ya benchi lake la ufundi na ndio maana unaweza kuona amekuja na wataalamu karibia wanne hapa ambao watakuwa wanamsaidia. Unaweza kuona amekuja na goalkeeping coach hapa na unaona kazi inayofanyika, lakini ana physio ambaye amekuja naye, lakini ana mtu wa fitness amekuja naye. Kwa hiyo unaweza kuona, lakini kuna mtu wa video analysis. Ni watu ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine tunaamini watakuja kuchagiza na kuleta kitu kipya, lakini kwetu ilikuwa ni muhimu kwa sababu vile vile tunataka wazawa wajifunze na ndio maana unaweza kaona tuna mwalimu mzalendo hapa kwa maana ya Morocco. Kwa tunaamini kwamba huko nyuma tulikuwa anakuja kocha mmoja tu, lakini sasa hivi wanakuja makocha wengi kwenye timu, timu ina makocha watano. Kwa maana yake angalau katika kila eneo tutapata faida ya kuweza Kujifunza. Sisi kwetu kama uongozi ni kuhakikisha yale mambo ambayo ya kiutawala yanafanyika. Unaweza kuona mazingira ya kambi hii hapa ambayo hapa tupo Ismailia, moja ya kambi ambayo ina ubora, ina utulivu, wachezaji wametulia, akili zinakuwa zimekaa kwa ajili ya kuweza kucheza. Kwa ni vitu ambavyo sisi ni kazi yetu kuwatafutia mazingira mazuri kwa ajili ya kuweza kutrain na kujiwinda kwa ajili ya mechi hizo mbili ya tarehe 24 hapa Ismailia na tarehe 28 pale Dar es Salaam.
Kutokea hapa viwanja vya mazoezi ya timu ya taifa Ismailia, James Samuel wa Azam Sports.
Wachezaji wa zamani wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars wamewataka wachezaji wa sasa wa timu hiyo kujituma kwa asilimia 100 katika mchezo wa Ijumaa wa kuwania kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda The Cranes, huku wakiwa na matumaini makubwa ya ushindi.
Kitu kikubwa cha kuomba ni kwamba wachezaji wetu waliochukuliwa hao waende wakajitume kuziba ili pengo, watu wasipate sababu ya kusema. Vinginevyo kutakuwa na maneno mengi sana kuhusu hii timu, kwa sababu kuna vitu vingi vimejitokeza kwamba tayari kwanza kuna malalamiko, kwa nini Feitoto kaitwa, hilo nayo tatizo, watu wanalalamika kwamba akakaa muda mrefu zaidi ya miezi miwili hajacheza, kaonekana wapi, anafanya mazoezi wapi? Eh bwana, lakini hizo sababu, kwa sababu kuna wakati hata Msuva alichaguliwa hakuwa katika timu yoyote, lakini alichaguliwa na alifanya vizuri. Hilo sio tatizo, lakini changamoto inakuja kwa wachezaji wenyewe. Waliochaguliwa wanatakiwa wakajitume kuifanyisha Taifa Star inapita, kwa sababu Waganda ni wazuri, wanatujua, tunajuana. Kwa hiyo watakuja kwa nia ya kutaka kutuadhiri. Kwa hiyo tujaribu kuwa makini sana katika hii mechi. Wasende kutaka kuwa lazima washinde kule, hapana. Waende kwa tahadhari, kuangalia kwamba wale ni timu nzuri, wanaweza kutuadhiri. Sisi tukajitahidi kwamba kwa sababu kuna mechi ya marudiano kwetu. Kwetu ni rahisi sana kupata ushindi kuliko ugenini.
Baada ya kusikia hii game inachezwa Misri, nimefurahia sana. Bahati nzuri ile itakuwa ni neutral ground. Pamoja Uganda watakuwa ndio wenyeji, lakini ni uwanja ambao utakuwa una wenyewe. Sasa na uhakika na hiki kikosi kilichochaguliwa, na uhakika tunaweza tukapata matokeo mazuri, pamoja na kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana, lakini na uhakika hata wao waliokuwepo wanaweza wakaipeperusha vizuri bendera ya taifa. Sasa nadhani ni kipindi kizuri kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa kupambana ili kuiweka nchi yetu sasa kimataifa zaidi, itambulike kwamba na Watanzania na wenyewe wana jambo lao yani.
Tunakwenda kucheza uwanja wa wote wageni, Uganda wageni, sisi Taifa Stars wageni Tanzania. Nafikiri kwa mechi hiyo mimi naiona itakuwa nzuri zaidi kwa sababu nikiangalia sasa hivi ligi ya Tanzania iko juu, imekuwa kushinda Uganda, kushinda Kenya, kushinda wapi. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na wale, kwa sababu uzoefu umetusaidia sana kucheza na watu wa nje, umetusaidia sana hata sisi wazawa kujua tunataka kitu gani na tufanye nini. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa ni nzuri zaidi na tutafanya vizuri. Mimi naamini kama timu itakuwa katika wenyewe wachezaji kama watajituma, wajue kwamba sisi tunataka kuwakilisha nchi na tunatafuta kitu gani. Mimi nafikiri tutafanya vizuri tu, hamna matatizo. Mimi usia wangu kwa vijana wangu, yani wajue wanakwenda kufanya nini. Wajue wanakwenda kufanya nini, wanakwenda kupigania taifa lao, wanakwenda kupigania nchi yao. Sio wacheze kama vile wanakwenda kutembea tu, hapana. Wacheze, wajitolee, wafanye vizuri kama wanavyocheza mechi hizi za Simba na Yanga. Tumeshinda juzi timu mechi zote mbili. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wanajitolea. Kwa hiyo na wachezaji kwa sababu wanajitolea, asilimia kubwa ni wageni. Lakini wazawa pia wanawaona wageni wanavyocheza. Kwa hali kubwa, kwa nguvu nyingi na nini. Kwa hiyo hii mechi yetu ni mechi yetu sisi ya kufanya vizuri kwa sababu tutakwenda kucheza ugenini. Sio kwamba tunacheza Uganda labda tutapigiwa makelele, sijui tutafanywa njama gani, hamna, tunakwenda neutral ground.
Wachezaji wa Yanga ambao hawajaitwa timu ya taifa wataanza mazoezi kesho uwanja wa Avic Town Kigamboni kujiandaa na mechi ya mwisho hatua ya makundi kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe itakayochezwa mjini Lubumbashi DRC April 2 mwaka huu. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kikosi kinatarajia kuondoka jijini Dar es Salaam Machi 30 ambapo baadhi ya wachezaji wataungana timu DRC.
Ratiba rasmi ya mazoezi ya Young Africans yataanza kesho, na hii ni baada ya wachezaji kupewa siku 3 za mapumziko. Kesho rasmi kikosi kitarejea pale kambini. Kwa wale ambao hawakubahatika kuitwa kwenye timu zao za taifa, wote wanatakiwa kuripoti kambini pale Avic kuanza mazoezi. Na kwa mujibu wa ratiba, tutakuwa na mazoezi kesho mpaka tarehe 27. Tarehe 27 sasa ndio kambi rasmi ya mchezo huo wa TP Mazembe inaanza.
Sema kambi nafikiri mnaelewa. Maana kuanzia kesho ni kinapigwa, watu wanarudi majumbani. Fika tarehe 27 pale hakuna kurudi hiyo. Kifika na mabegi yako unatulia Avic Town, unajiandaa na safari kwenda kuwatumikia wananchi kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe. Safari yetu kuondoka Dar es Salaam, timu tunatarajia itaondoka Dar es Salaam siku ya tarehe 30. Ndio timu itaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Lubumbashi. Na kule sasa ndiko tutakutana na wachezaji wengine ambao wameitwa kwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kuna ambao tutajoin nao kule kule Kongo na kuna ambao tutaondoka nao hapa Dar es Salaam tarehe 30. Kwa hiyo Young Africans tutaondoka hapa tarehe 30 kwa usafiri wa shirika la ndege la Air Tanzania kuelekea Kongo kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa kundi D dhidi ya TP Mazembe.
Na taarifa hiyo kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini kusihi tu endelea kusalia papo hapo ulipo. Na mashabiki wa Mbeya City wamekiri timu yao inapitia wakati mgumu, lakini wanaamini haitashuka daraja, huku wakiwaomba viongozi na benchi la ufundi kushikamana ili kuokoa jahazi katika mchezo iliyosalia. Taarifa zaidi kutoka Mbeya na Kakuru Msimu.
Michezo mitano iliyosalia, michezo mitatu Mbeya City watakuwa ugenini dhidi ya Namungo FC mkoani Lindi, Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera na Geita Gold FC kwenye uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita. Michezo miwili ya kuhitimisha ligi kuu msimu huu, Mbeya City watamalizia kwenye uwanja wa nyumbani katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa, huku mchezo wa mwisho ukiwa ni dhidi ya wakusanya mapato wa Kinondoni KMC, mechi itakayochezwa Mei 28 mwaka huu.
Ni kwa kweli mimi mwenyewe kama mdau, mwenendo wa timu yangu umenisikitisha sana, kwa sababu hayakuwa malengo ya timu yetu kwamba tuwe tunapambania kila muda kushuka daraja. Inatakiwa muda mwingine ufike sisi tupambanie kuchukua kombe.
Nilishawahi kumsikiliza kocha mmoja anaitwa Mwasabwira alisema hichi ni chifurafufu. Unakikumbuka ile Kiswahili alitumia, alisema hiki ni chifurafufu, alafu akasema chifurafufu maana yake ni upepo mbaya tu. Yaani maana yake inacheza vizuri ile ikakosa matokeo, ndio kilichotokea kwa Mbeya City.
Viongozi wapo wanafanya vizuri na wamesajili vizuri, na wachezaji kwenye performance ya uwanjani wanacheza, wanatupa vitu vinavyostahili.
Matumaini ya mashabiki ni kuiona Mbeya City yenye alama 27 ikishika nafasi ya 10 baada ya kucheza michezo 25 ikiendelea kupambana kwa jasho na damu ili kusalia kunako ligi kuu.
Wanaonyesha ile hali ya upambanaji, hawakati tamaa kama wengine wakifungwa hata goli mbili wanakata tamaa, lakini Mbeya City wanapigana moja kwa moja, wakianza mwanzo hadi mwisho wanakwenda kwa kasi ile ile, wanaonyesha hali ya upambanaji.
Kikosi chenyewe kinajitosheleza kwa sehemu, licha ya kwamba kuna mapungufu madogo madogo, lakini naamini kwa mwaka huu tu itakuwa vizuri, haiwezi kushuka daraja.
Benchi liko vizuri, kocha yuko vizuri, pia na wachezaji wanajituma. Ila sasa hizi tunataka waendelee kujituma zaidi kusudi wabaki wasishuke daraja.
Wengi wao wanaamini kwamba timu hii itaendelea kusalia kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu mwingine. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Ofisa habari na mawasiliano wa Ruvu Shooting Masau Bwire amekiri wapo kwenye kipindi kigumu cha kujinusuru kushuka daraja wakiwa nafasi ya pili kutoka mkiani na wamekusanya alama 20. Kwa sasa kikosi cha Ruvu Shooting kipo mkoani Mbeya kikiendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo ujao dhidi ya Tanzania Prisons.
Lazima tufanye jitihada za hali ya juu, tufanye kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kikosi kinakaa sawa na hatimaye kupitia hizi mechi zilizosalia tuweze kukaa sawa sawa na kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo hatujawahi kupumzika, hatujawahi kuwapa wachezaji mapumziko tangu ligi isimame. Na mechi yetu ya mwisho, kwa wale ambao wanafuatilia, tulicheza dhidi ya Mbeya City kule Sokoine Mbeya. Kwa kuwa mechi inayofuata ni katika huo huo uwanja, hatukuwahi kutoka Mbeya. Kwa hiyo tangia siku hiyo kikosi kiko Mbeya, kinaendelea kujinoa Mbeya, kuzoea hali ya hewa ya Mbeya, ili inapofika tarehe ya mchezo, tarehe 9 mwezi wa 4, Wawe tayari wako vizuri. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi, tunaendelea na matayarisho, tukitaraji kwamba mechi hizi tano ziwe ni mechi za ukombozi kwa timu yetu.
Wadhamini na waandaaji wa mashindano ya Ramadhan Cup 2023, kampuni ya Silent Ocean Simba wa Bahari, wamesema msimu huu hawataruhusu wachezaji wanaocheza ligi kuu na Championship kushiriki mashindano hayo. Mkurugenzi mtendaji wa Silent Ocean Mohamed Soloka amezungumza na kamera ya Mshikemshike Viwanjani.
Mashindano haya au msimu huu wa Ramadhani na Ramadhan Cup na Silent Ocean itakuwa ni kitu tofauti kabisa, ladha tofauti, mashindano tofauti yenye ubora, timu ambazo zina ushindani mkubwa, vijana. Nafikiri kwenye moja ya kanuni hatuwaruhusu wachezaji ambao wanacheza kwenye Premier League na ligi daraja la kwanza ili kuangalia watu wengine ambao hawana fursa. Kuna watu vijana wengi mtaani ambao ni wachezaji wazuri, kwa hiyo tunataka waonekane kama taifa na sisi watu wa mpira waweze kuonekana kwenye vilabu vyetu vya Premier League na madaraja mengine ili waweze kusaidia, kwa sababu tunatafuta pia timu ya taifa bora huko mbeleni. Kwa hiyo hii mechi za mchangani hizo wanaziita au mechi za kimashindano ndio zinatoa wachezaji wazuri. Kwa hiyo tunaamini mashindano haya yatatoa vijana na vipaji vingi ambavyo vitatumika kwa ajili ya timu zetu, lakini zaidi kwa timu yetu ya taifa.
Kamati ya uchaguzi ya chama cha soka mkoani Mwanza MZFA imesema hakuna mabadiliko ya ratiba ya uchaguzi wa klabu ya Toto Africans uliopangwa kufanyika Aprili 8 jijini humo. Hivyo imewataka wanachama wa klabu hiyo kutoyumbishwa. Akiongea na mwanahabari wetu jijini humo, mwenyekiti wa kamati hiyo Alhaj Majogoro amesema wanachama 10 wamejitokeza kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali.
Idadi ya wanachama wa Toto Afrika waliochukua fomu kwa ajili ya kugombea ni wanachama 10. Na katika wanachama hao nafasi ya mwenyekiti wamechukua Gaspar Nicodemus Mwanaliela, wa pili ni Ahmed Waziri Gao na watatu ni Godwin John Aiko. Nafasi ya makamu mwenyekiti ni Juma Mrisho Ahmad, ndo amechukua na kurejesha fomu. Ujumbe wa kamati ya utendaji wamechukua Hussein Tadest Katandula, Yusuf Joseph Budodi, Salehe Akida Abdul Hemed, Matandula Ramadhani Juma, Kenneth Petro Shuma pamoja na Peter Onyango. Kwa hiyo hawa ndio wamechukua fomu na kurejesha kwa ajili ya kugombea uongozi katika klabu ya Toto Afrika. Na baada ya kuchukua na kurejesha fomu siku ya Ijumaa, kwa maana ya tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu, wote hawa tumewaita kwa ajili ya kufika kwenye usaili katika nafasi ambazo wameomba. Kwa hiyo baada ya tarehe 24 tutatangaza majina ya ambao kamati imewapitisha kwa ajili ya kinyang'anyiro hichi cha uchaguzi wa klabu ya Toto Afrika. Nizidi kuwaambia wanachama wa klabu ya Toto Afrika kwamba uchaguzi wao uko pale pale.
Dabi ya Kariakoo katika ligi ya wanawake Tanzania bara kati ya Yanga Princess na Simba Queens imechezwa leo jioni uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, na baada ya kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Baada ya mchezo huo, makocha wa timu hizo wamezungumzia matokeo hayo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wangu wametoka salama, na kwa msimamo ambao upo sasa hivi nafikiri sisi tutapambana mpaka mwisho. Tupambane mpaka mwisho tuone mbele itakuwa vipi. Lakini hatuwezi kukata tamaa, na wachezaji wangu nimewatengeneza psychology kwamba tusikate tamaa. Huu ni mpira, kwa sababu bado mechi ni nyingi. Sisi tutacheza mechi zinazofuata ili tuweze kushinda, tuone kitakachotokea mbele. Nimefanya sababu niligundua kwamba upande wa striking haikuwa na power. Kama haikuwa na power ikabidi nifanye sababu, nikaingiza watu wengine, tukabadilisha mchezo, tukabadilisha mfumo, tukaweza kusawazisha goli.
Mpira ya leo ilikuwa ngumu, labda hii ni dabi. Timu hizi mbili zikikutana kwa mechi yote, kila mchezaji anajituma. Unaona Yanga Princess second half walikuja kama lazima wapate alama moja, lakini mpira ndio hivyo, ukifanya makosa wanakupunish. Mpira ligi bado, si bado na mpira 6 hivyo sasa hivi tuwezi kupoteza hata alama moja. Kila mechi tupate alama 3, kwa hivyo tutapata ubingwa.
Timu ya Fountain Gate Princess ya jijini Dodoma imeichapa magoli 2-0 Mkwawa Queens ya Iringa katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Goli la kwanza limepatikana katika kipindi cha kwanza na goli la pili likapatikana katika kipindi cha pili na kufanya Fountain Gate Princess kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Mkwawa. Kocha wa Fountain Gate Princess Juma Masud anasema kila mchezo kwake ni kama fainali, hivyo anaendelea kupambana.
Naam, zimeleta mafanikio. Umeona mpira umechezeka, waliokuwepo na walioingia, mpira ulikuwa bado tunacheza vile vile. Kazi bado, kazi bado, kwa sababu bado kuna timu shindani, ligi bado ni ndefu, lakini malengo yetu yako pale pale. Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tunataka kila mechi tu tunafanya vizuri. Kwa hiyo nani ni nani itajulikana hapo mwisho wa ligi.
Lakini naye kocha mkuu wa mkoa wa Queens Damian Musa anasema anakwenda kujipanga ili kuweza kufanya marekebisho katika maeneo yaliyoonekana kuto kufanya vizuri.
Kwa mechi ya leo kama ulivyoona, tulikuwa na mistake nyingi kwenye defense na umeona tumefungwa goli moja la makosa na goli moja lilikuwa ni mpira wa kona, wameshindwa kujipanga vizuri, tumefungwa.
Baada ya kumalizika kwa mzunguko wa 12 sasa ligi kuu ya wanawake inapumzika kwa zaidi ya wiki moja kupisha kambi ya timu ya taifa. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Taarifa ya Joseph Mpangala inatufikisha ukingoni mwa Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kesho nayo ni siku panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake, lakini nakukumbusha pia usisahau kula daku.